Kabla ya kuingiza mbao kwenye kuma ya mwanamke, kuna sehemu tano ambazo unatakiwa kuzipapasa ili aweze kusisimka mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi sehemu ni sehemu ambazo huwa zinaleta hisia kali sana kwa mwanamke, na pia ni sehemu ambazo unatakiwa kuzichezea kabla hujaingiza mbao katika kuma ya mwanamke. Nikumbushe kwamba hizi sehemu humfanya mwanamke kuweza kutengeneza uteute, aidha anataka aidha hataki. Haijalishi ni uteute mdogo, haijalishi ni uteute mwingi. Kwa ni muhimu sana kujua kabla ya kuingiza mbao katika kuma ya mwanamke, hakikisha unazichezea hizi sehemu kwa ufundi zaidi ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Sehemu ya kwanza ni chuchu za mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke yoyote hupata msisimko zaidi. Kwa hiyo hakikisha unachezea au unapapasa chuchu za mwanamke ili aweze kusisimka zaidi. Na pia sehemu ya pili ni masikio ya mwanamke. Pia mojawapo ya sehemu ambayo kabla ya kuingiza mbao unatakiwa kupapasa ni masikio ya mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke yoyote husisimka zaidi sana. Na pia sehemu ya tatu ni kitovu cha mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sehemu kabla ya kuingiza mbao katika kuma ya mwanamke, hakikisha unaipapasa ipasavyo au kwa ufundi zaidi. Na pia sehemu ya nne ni sehemu ya uti wa mgongo. Hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo mwanamke yoyote husisimka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaipapasa kwa ufundi zaidi ili mwanamke aweze kupata msisimko mkali zaidi. Na pia sehemu ya mwisho kabisa ni sehemu ya kuma yenyewe. Hii sehemu mojawapo ya kuma yenyewe ni kwamba unakuwa unaipapasa ipasavyo, ni sehemu mojawapo ambayo humfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo kabla ya kuingiza mbao, hakikisha unapapasa kuma pia ili mwanamke aweze kupata msisimko zaidi. Na pia nikukumbusha, kama unahitaji ushauri pamoja na video za staili za mapenzi au staili za kutombana, nitumie message WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unapata hiki kitabu ili uweze kuingia katika mahusiano ambayo yatakusaidia wewe kuingia katika ndoa sahihi, kwa sababu endapo kama utakosea kuingia katika mahusiano sahihi ni kwamba utakosea kuingia katika ndoa sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.